Sikia, ukitaka kufunga na kuomba ili upate majibu, cha kwanza imeandikwa, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi ndio linatoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa jawabu la ulimi, majibu ya maombi yako hayawezi kutoka kwa Bwana kuja kwako wakati wewe haujauandaa moyo wako. Watu wengi wanafunga na kuomba kabla hawajaandaa mioyo yao kwa ajili ya kupokea majibu kwa Mungu. Watu wengi mnaomba kwa sababu ya tamaa. Mungu hawezi kujibu hayo maombi. Andaa moyo wako, kuwa na moyo wa ibada, alafu ingia katika mfungo. Mfungo unaotakiwa ni ule mfungo ambao wa wale watu walioandaa mioyo yao kabla ya kufunga. Andaa moyo wako, alafu kishaandaa moyo wako, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu, linakupa majibu. Ndo wale watu ambao wanaopiganiwa na Bwana, ndo wale watu ambao wanaopendwa na Bwana. Wakimaliza mfungo tu wanapokea majibu. Wewe tangu mwaka umeanza una mifungo zaidi ya 70, hakuna hata mfungo mmoja uliojibiwa. Huoni kama una shida wewe? Kabla ya kufunga kwanza andaa moyo wako. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ndio uandae moyo wako. Moyo wa mtu hauandaliwi na Mungu. Wewe mwenyewe ndio utaandaa moyo wako. Maandalio ya moyo ni yako. Ukishamaliza kuandaa moyo wako, ingia kwenye mfungo. Mungu ataujibu sawa sawa na haja ya moyo wako. Mungu anachojibu ni anajibu sawa sawa na haja ya moyo wako. Mungu ajibu tamaa zako za kimwili au njaa zako. Watu wengi mnafunga kwa ajili ya njaa zenu, mnafunga kwa ajili ya uroho wenu. Hamfungi kama sehemu ya ibada. Kufunga ni ibada, kuomba ni ibada. Kwa hiyo moyo wako lazima uwe na moyo wa ibada. Andaa moyo wako uwe moyo wa ibada, alafu ingia kwenye mfungo. Mungu atakujibu maombi yako. Hata siku moja mwaka mzima hujawahi kufunga ili mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Haujawahi kufunga ili mapenzi ya Mungu yatimie kwenye ndoa yako. Haujawahi kufunga na kuomba ili mapenzi ya Mungu yatimie kwenye familia yako. Familia yako ina maskini, ndugu zako wote maskini, na wewe maskini. Unafunga Mungu akupe gari wewe, akupe kazi wewe. No. Hakikisha unapojiombea wewe, iombee na familia yako. Hii ndo dhambi watu wengi mnaoifanya. Amwandai mioyo yenu. Andaa moyo wako kabla ya kufunga, kabla ya kuomba, andaa moyo wako. Ukishakuwa na moyo wa ibada, omba chochote utapewa. Kwa maana amesema, ombeni nanyi mtapewa. Neno langu likikaa ndani yenu, nanyi mkikaa ndani yangu, lolote muombalo mtapewa. Lakini wewe unaingia kwenye mfungo wakati Kristo hayuko kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako umejaza wanaume vishandu, umewajaza kwenye moyo wako. Maombi hayo utakayoyaomba yeye atakapata majibu ya namna gani? Mungu akiangalia moyo wako anakuta vishandu wamejaa kutosha kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako hakuna hata neno lake. Kwenye moyo wako hakuna mapenzi yake. Kwenye moyo wako hakuna roho ya ibada. Kwenye moyo wako umejaa mashindano. Kwa sababu yule kanunua gari na mimi lazima nifunge na kuomba nipate gari. I say, ukifunga na kuomba, ukimaliza tu mfungo siku ya mwisho unapata vidonda vya tumbo vya kutosha. Watu wengi hawafungi kama ibada, wanafunga kama mashindano. Wanafunga ili apate kitu akajionyeshe, na mimi nimeolewa, na mimi nina gari. Hakuna, vile vitu ni sehemu ya baraka. Wanaobarikiwa ni wale ambao Mungu amewaeleza kwenye Warumi 8:28, Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kabla Mungu hajakupatia mema, lazima wewe muonyeshe Mungu upendo, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa kama Mungu ashakupenda, na wewe unataka kufanyaje? Mwanaume akikupenda, mume akikupenda, na wewe unataka kumfanyaje? Sasa Mungu ashakupenda, na wewe unataka kumfanyaje? Sasa wewe umpendi, ilo vya kwake ndio unavitaka. Hii kesi watu wengi mmekuwa nayo. Mnakomaa sana kwenye kufunga na kuomba. Baraka zipo katika kufunga kwako wala kuomba kwako. Baraka zipo zinatokana na katika moyo wako umeweka nini. Kile ulichokiweka katika moyo wako ndio mbegu itakayokuzalia baraka. Kwenye moyo wako umeweka uchungu. Kwenye moyo wako umeweka hasira. Kitu gani kitakachokuzalishia baraka? Huna moyo wa ibada, huna moyo wa shukrani, huna moyo wa upendo, alafu unataka Mungu akubariki. Mungu huyo yupi? Mungu sio mganga kienyeji. Haleluya. Tengeneza moyo wako. Sasa hivi tunaenda kumwambia Bwana, nifundishe kuabudu.
Roho Mtakatifu nifundishe kuabudu. Kwa maana ukishapewa moyo wa ibada na ukajua kuabudu, chochote utakachoomba utapewa. Makosa mnayoyafanya, mnaomba wakati mioyo yenu imejaa usingizi. Mnaomba wakati mioyo yenu imejaa tamaa. Moyo wako unatakiwa uwe moyo wa ibada. Cha kwanza, badilisha moyo wako uwe moyo wa ibada. Ukishaubadilisha moyo wako ukiwa moyo wa ibada, nenda kaombe chochote. Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Sasa je, wewe unampenda Mungu?